Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini, kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri, mimi nikasimamie watu wabomolewe? And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika? That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa huko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy, and the rest of those in government, let us listen to the people. Hawa wananchi tusiwatoze kodi zaidi. Already they are overburdened. Na hiyo maneno nimesikia inataka kuletwa bunge, tafadhali msikubali. Don't allow it. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Na ndio nikamuuliza rais wakati huo, nikamuuliza rais, sisi tulisema mambo ya mama mboga, siku hizi hakuna mtu namtaja, mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu? Muko chini ama muko juu? That is the issue. Those were the issues. Those are the issues I was telling the president. Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. We promised them a lot of things, but we are doing the exact opposite. Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa and extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama. But I was just being truthful. I spoke about all those things because I'm a truthful person. Na ndio nimerefer president kwa hiyo verse of the Bible. And you shall know the truth, and the truth shall set you free.